Kwema.
Kwema.
Aisee, leo nimechoka. Unajua nimetembea. Nimetembea mpaka nimechoka yani. Yaani maana nimekuja na mboga hiyo upike hapa ni mimi stoki leo.
Kwa hiyo kuzunguka kwako kote ulikozunguka umekosa kazi, hata dalili tu ya kazi?
Mke wangu. Yaani kila ninapogusa ni pamoto. Lakini mimi siwezi kuchoka, huwa namuomba Mwenyezi Mungu. Sawa, na imani bado kitu kidogo tu. Kila kitu kitakuwa sawa.
Yeah. Mambo mazuri hayataki haraka.
Vipi baba mwenye nyumba amekuja leo? Ana naye, ana gubu.
Yaani tangu muondoka siku zote hizo ndo nakuja leo kweli?
Hamna, sio kweli baby. Mambo ni mengi sana. So unajua kazi zimetibana hapa na pale.
Mimi nimekumiss.
Nimeumisi pia mke wangu.
Kweli.
Kweli.
Kama nisi basi mbona nipige takisi.
Usijali, mimi ni wako baby, sawa.
Nataki. Hapo nimefurahi.
Umeridhika kabisa. Kabisa. Niambie baby.
Safi.
Nimefurahi kuwa nawe siku ya leo.
Ila leo umekuja yani kwenye friji sina juisi, sina soda.
Usijali mke wangu, nilipotoka nimekuja kuondoa shaka kuhusu hilo.
Kweli.
Kweli kabisa.
Ila kuna kitu nimekumbuka.
Naye niambie baby.
Mbona sioni sawa wewe na marafiki zako?
Rafiki zangu? Rafiki zangu wapi hao?
Bwana, sizungumzie yule rafiki yenu mnaimba yo yo yo, sio yule. Kuna rafiki yenu fulani anaitwa sijui nani?
Ah, yule Cosmas.
Eh, huyo huyo.
Ah, yule bwana kiukweli kapatwa na changamoto sana. Kwa sababu tokea alivyoingia katika swala la ndoa, kwa kweli amebadilika sana sana sana. Kwa sababu si wenyewe tupo marafiki zake tunaweza tukampigia simu. Njoo sehemu fulani kuna mchongo anaweza asifike. Yaani akawa ni mtu wa kona kona nyingi. Hata maskani sasa hivi haji pale.
Yule lakini mpenzi, ndoa sio sababu. Mbona wangapi wanaoa na wanaume zao wanaenda kazini kama kawaida?
Sasa ukizingatia time sasa hivi kazi hana. Hana kazi, yupo yupo tu mtaani.
Sasa nyinyi ndo marafiki zake, mnamwachaje rafiki yenu anapotea?
Katika swala lote mpaka sanaa afanye kwa sababu ya mapenzi.
Nyinyi mngechukua jukumu la kwenda hadi kwake mkajua changamoto zake anazozipitia.
Ni kweli unachokiongea. Kama ikiwezekana ngoja tujaribu kumpigia simu ili aweze kuja tuweze kuongea naye vizuri.
Sawa, jaribu tuombe Mungu.
Una anapenda mimi kunisumbua, ni kila nikikaa nyumbani ni simu. Halo.
Cosmas. Inakuaje? Kama gharamisha vipi? Sasa nilikuwa nakuomba uje home hapa mara moja. Ndio chapu uje hapa, chapu nipo hapa kwa shemeji yako Vero hapa. Chapu yani chapu nakuomba. Basi fanya hivyo maana nakutegemea hapa, maana nakusubiria. Basi poa.
Mke wangu, kuna dharura kidogo hapa imejitokeza. Acha mimi nitoke kidogo. Lakini nitakuwa niko maeneo haya, hivyo chakula kikiiva tu, wewe nipigie simu mke wangu, mimi nakuja kwa sababu leo sina ratiba za kula nje tena.
Yaani ndio kwanza umefika. Hasa hujakaa tu unataka kuondoka tena kweli?
Mke wangu, hii simu pia ni ya muhimu. Sawa? Acha kununa bwana. Sawa. Nakuja.
Sikiliza, cheni hii imetoka mbali sana. Cheni imevuka milima na mabonde, imevuka bahari, imetoka huko kwenye dunia ya saba mpaka imekufikia wewe. Sasa basi, cheni hii ukiitumia vizuri itakusaidia wewe pamoja na ndugu zako. Alafu usisahau kuiomba kitu chochote, cheni hiyo itakupatia. Alafu hicho chakula ambacho unakiandaa usisubutu kula hata mara moja. Labda mumeo.
Mume wangu, ushapika chakula, unakuja saa ngapi? Auji? Okay, sawa. Kwa hiyo Cheni, hutaki mimi nile chakula, si ndio? Yaani chakula nimepika mwenyewe, hutaki nile? Au yale uliosema ni ya kweli? Inawezekana kweli? Hem, nione kwanza. Kwa sababu hutaki nile chakula, nataka uniletee Pepsi, soda ya Pepsi ya baridi. Ya baridi kabisa. Ninywe sasa hivi soda ya Pepsi.
Mke wangu, najua toka jana hatujaongea. Nilikuacha kwanza upumzike, upate nguvu, then tuzungumze. Mimi nataka kufahamu, jana ulipatwa na nini? Mpaka nikakukuta ukiwa umelala hapo hujitambui. Lavu, hebu acha kuniektia bwana. Mimi naongea kitu kilichokuwa serious. Hivi unajua umeniogopesha kiasi gani wewe? Yaani mimi nakuja na kukuta umelala hapo. Sasa hivi nakuuliza kwamba shida nini? Sikutaka kukuambia jana kwa sababu jana nikahisi utakuwa umechoka. Sasa nakwambia sasa hivi shida imekuwa ni nini jana mpaka nikakukuta ukawa hapo? Lavu, mimi sio mtoto. Sawa, alafu ninapozungumza na wewe naomba uzungumze na mimi kwa sababu wewe sio chizi na wewe sio bubu wala wewe sio kiburi. Tumeelewana eh? Alafu jana mimi naondoka sikukuona na hiyo cheni. Lakini narudi na kukuta na hiyo cheni. Na ndani humu sikuwahi kuiona hiyo cheni. Wewe umetoa wapi hiyo cheni? Na kwa nini jana nikukuta ukiwa uko hapo umelala hujitambui? Kwa maana siku hizi unaniaktia yani. Umekuwa bongo movie, umekuwa mwigizaji, sijui Aunty Ezekiel, sijui Lulu Diva, sijui nani, umekuwa hivyo sivyo? Hebu sikiliza.
Cheni. Cheni. Tena naomba nionyeshe mume wangu. Uko sawa?
Oya, Fox, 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 Fox.
Oya oya oya.
Niambie.
Oya kama kawa nini?
Kawa kawa.
Sana mwanangu.
Shwari mwanangu, mishe zinaendaje?
Kama kawa mwanangu.
Ah, fresh harakati ni aje?
Elekea. Harakati rudi mwanangu.
Sema nini mwanangu? Sasa mwanangu sasa.
Nipangilie.
Jana mwanangu mimi usiku mwanangu yani. Nimeandika bonge moja ya verse mshikaji wangu. Sasa nikasema wewe si ndo familia.
Kweli.
Inabidi nije kwanza nifanyeje? Nikusikilizishe.
Amini.
Alafu utoe maoni, tuone pa kurekebisha ni wapi.
Kabisa kabisa.
Hii hapa. Uchumba ulovunjika ni bora kuliko kuelea changamoto ndani ya ndoa. Hadithi za babu zinafanya mwanafunzi aitamani likizo, maana nachokiona mwanamke sawa na nazi mwenye macho lakini haoni. Niulize mapenzi kwa nini kutwa kuulizana maumivu sana, macho yakitoa machozi moyo umeshindwa kuvumilia. Wai mapenzi yamekuwa gazeti, ukimaliza kusoma unampa jirani. Kusema kweli unaniumiza, kusema kweli unaniumiza sana. Kwa penzi lako naona kiza, kwa penzi lako naona kiza mama. Kusema ulo kweli unaniumiza, kusema kweli unaniumiza sana. Kwa penzi lako naona kiza, kwa penzi lako naona kiza mama.
Ah, mwanangu umetisha sana.
Eh?
Hiyo umetisha sana mwanangu.
Eh?
Hiyo ngoma lazima iende mbali.
Au sio?
Vipengele vichache tutamalizia hapo alafu.
Tukiwa studio au sio?
Si unajua mwanangu.
Ah, mwanangu tunapambania ndoto mshikaji wangu unajua familia.
Ha, usikupinge mwanangu. Wewe si unajua.
Sema nini mwanangu? Ah, mwanangu Kajembe amekuwa adimu kinyama.
Basi katukataa maskani mwanangu kabisa hapa, haonekani kabisa, toka oe nini kwetu imekuwa changamoto yani.
Mwenyewe huyo. Oya.
Oya Kajembe.
Familia.
Ida. Oya vipi mwanetu? Oya. Mbona kinyonge?
Washikaji zangu, yani mimi sielewi.
Yaani nyumbani kwangu mimi napaona pa moto. Mke wangu simuelewi kabisa. Yaani ana mambo anayofanya ni kama sio ya kichawi, sio ya kijenga. Yaani simuelewi, yaani mauzauza matupu nyumbani kwangu.
Mimi nilijua tu, mimi nilikwambia wewe mwanangu, uwe mwanamke, uwe mwanamke, wewe ndio anayesababisha hayo mambo yote mshikaji wangu.
Angalia sasa alivyoyumba. Yaani mambo hayaendi, sanaa kaacha, harakati haziendi kwa sababu ya mwanamke.
Ye mwanangu, umesahau kabisa kama tumekuja mjini hapa kwa ajili ya kupambania sanaa. Wewe umekuja umri unakuja unaoa mwanangu yani. Unaoa unatafuta nini?
Mimi nimekuja kwenu nyinyi ili nione nawezaje kupata msaada. Sasa
Yule anataka arisishwe mikoba ya kuganga. Sasa hapo cha kufanya itakuwa ni visa. Yule mganga, wewe yule mlaguzi, yule nini?
Yeye atakuwa mchawi.
Sema nini mwanangu? Yule demu achana naye.
Angalia mwanangu sasa hivi alipopauka, harakati haziendi, michongo haiendi, chika hivyo konda mwanangu.
Wewe fikiria mwanangu, mshikaji ameanza kazi hata wiki haijamalizika mshikaji wangu. Eti ametemwa.
Mwanamke ana mkosi mwanangu, achana naye.
Oya.
Atakusumbua.
We familia yetu mshikaji. Huyo demu wewe temana naye. Demu mwanangu minuksi kibao mwanangu yani. Yaani kila kukicha bora ya jana. Yaani maskani mwanangu anao umetuasi, alafu mwisho wa siku kazi umefukuzwa, ueleweki mshikaji wangu. Yaani uko kama yani unatembea barabarani mwenyewe unaongea mshikaji wangu yani. Maisha gani yani? Ndoa gani hizo yani? Kama ndoa yani
Achana mwanamke. Achana mwanamke, njoo maskani, tupige kazi, madili kibao yapo.
ndoa zenyewe kama ndoa hivi. Ah, mimi basi bwana.
Ya, tufanye kazi tuendelee na michongo.
Nyie oweni, mimi bado bwana. Ha? Hivi.
baridi, mimi nimeelewa wanangu.
Eh.
Mguu unaotoka huu. Mimi si mmoja afu nawapangilia.
Mimi nakuaminia.
Ngoja nikaliaje.
Basi zingatia hilo mwanangu.
Poa poa.
Haina noma.
Sema nini? Kuwa makini.
Fresh.
Mwambie kijana.
Ila fresh kama atatusikiliza, fresh asipotusikiliza ndo hivyo.
Ya. Sisi ndo wanaye tunatembea.
Eh, sema nini? Mimi naingia kati hapa mwanangu, kuna issue naenda kufuatilia mara moja.
Ya.
Yeah.
Basi tuko pamoja mwanangu.
Ila baadaye baadaye mimi nataka tuibuke studio.
Eh. Wewe haina noma mwanangu.
Yeah, tutaenda kuna nini kupiga beat.
Simu moja.
Yeah, tutaenda kupiga beat leo.
Usiwaze mwanangu. Nakubali mwanangu.
Kizazi sana.
Kwa hiyo ndo umekuja uje uniache au sio?
Wewe umejuaje? Na kwa nini unasema hivyo?
Sikiliza mume wangu. Kila kitu unachokifanya mimi najua. Hata hao marafiki zako wanakushauri uje uniache, mimi natambua kila kitu. Yaani fahamu kila utakachokifanya huko mimi nakijua kila kitu.
Love. Sikiliza mke wangu. Mimi sikuwa na nia hiyo. Na mimi sipo kabisa kukuacha wewe. Ni maneno yao tu, mimi siwezi kuwasikiliza.
Mume wangu, baada ya mambo yote tuliyofanya, tumetafuta pamoja, tumehangaika toka tuko chini mpaka juu tumefika sasa hivi. Unataka kuniacha? Au marafiki zako wanakushauri hao hawajui mambo ya mume na mke yapoje. Wewe sasa hivi umeoa, sijui unaelewa. Kwa achana na marafiki ambao hawajaoa au wanakimbia majukumu. Lakini tambua mimi nakupenda.
Mke wangu, mimi pia nakupenda. Na mimi siwezi kuwasikiliza wao kwa sababu najua mimi na wewe tumetoka wapi. Sawa? Na kama unahisi kuna sehemu nimekukosea, basi naomba unisamehe. Siwezi tena kurudia kuwasikiliza marafiki zangu. Ila kiukweli mimi siwezi kukuacha wewe.
Nakupenda eti.
Nakupenda pia. Ah, kichwa changu hakiko sawa. Mimi naenda kulala mara moja. Nikiamka baadaye tutazungumza, sawa?